Mahakama Kuu ya Tanzania kupitia Jaji Mwarusanya iliamua kwamba adhabu ya kifo, kwa maana kwamba kifungu cha 196 197 cha kanuni ya adhabu vinakiuka ibara ya 14 ya katiba, kwa maana kwamba inaenda kinyume na haki ya kuishi. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba mahakama ya rufani ambayo ndio mahakama ya juu kabisa hapa nchini kwetu ikapindua au ikabatilisha maamuzi ya Mahakama Kuu kwa hoja kwamba bado adhabu ya kifo inatakiwa, wanasema kwa maslahi ya umma. Lakini mimi kwa maoni yangu na kwa maoni ya cha siku ni kwamba adhabu ya kifo ni adhabu ambayo inatweza utu wa mtu na inapaswa kuondolewa.
Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Haki TV? Siku zote tunakwambia kwamba tupo kwa ajili ya jamii yenye haki na usawa. Langu jina ni Rachel Nzengo na nyuma ya kamera yupo John Simwanza, na hiki ni kipindi mahususi cha SautiYaHaki tukiangazia haki za binadamu. Na siku ya leo tutakuwa tunaongelea juu ya adhabu ya kifo na wanawake, na hii ni kutokana tuna kampeni mahususi ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kuelekea siku ya kupinga adhabu ya kifo hapa duniani tarehe 10 ya mwezi wa 10 kila mwaka. Na siku ya leo tupo na mgeni wetu, huyu ni Wakili William Maduhu ambaye ni afisa uchechemuzi na maboresho wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC. Karibu sana. Habari yako Wakili Maduhu William?
Salama Rachel, salama. Jambo.
Si jambo kwa kweli, leo tumefurahi kufanya nawe mahojiano kupitia Haki TV.
Asante, nashukuru, nashukuru.
Tuanzie tu hapa Maduhu, tunajua kwamba kila tarehe 10 ya mwezi wa 10 kila mwaka ni siku ya kuadhimisha kupinga adhabu ya kifo duniani. Na mwaka huu kumekuwa na kampeni ambazo zinaendeshwa na mashirika mbalimbali Tanzania, Kenya lakini na Uganda, na ambayo Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu imeshiriki juu ya adhabu ya kifo na athari zake kwa wanawake. Tuanzie tu hapa. Kwa nini uwepo wa hii siku ya kupinga adhabu ya kifo duniani?
Kwanza kabla sijajibu swali lako, nianze na historia kidogo ya adhabu ya kifo kwa faida ya watazamaji wa Haki TV kupitia kipindi hiki cha Sauti ya Haki. Adhabu ya kifo ilianza miaka ya nyuma kidogo katika nchi kama za Uingereza kuanzia karne ya 5 ambapo wafalme walitunga hizi adhabu kwa lengo la kuadhibu watu waliokuwa wanapinga utawala wa kifalme au kimalikia, lakini pia kuadhibu watu waliokuwa wanafanya makosa ya kivita wakati wa ukoloni. Lakini pia ilikuwa ni lengo ilikuwa ni kuadhibu pia watu waliokuwa wanapinga mamlaka ya kifalme, hasa wale watumwa. Na imekuwa ni adhabu ya muda mrefu. Nchi kama Uingereza imeenda mpaka kufika karne ya 16, bado Uingereza ilikuwa na inatambua adhabu ya kifo. Hivyo kutokana na ushawishi mkubwa wa Uingereza, nchi kama Marekani nao waka adopt au wakaanzisha adhabu ya kifo. Na kumbukeni kwamba Marekani pia ilikuwa ni koloni la Uingereza. Kwa kutokana na ushawishi mkubwa wa Uingereza, pia Marekani na bara nzima la Amerika wakaja na hii adhabu ya kifo. Lengo tu lilikuwa ni lile lile kwamba kuadhibu watu waliokuwa wanapinga mamlaka ya watawala, lakini pia watu ambao wanafanya makosa makubwa kama ya uhaini, kwa maana ya kupindua serikali, makosa ya mauaji na makosa mengine makubwa yaliyokuwa yanafanana hayo. Kwa hiyo adhabu ya kifo ni adhabu ambayo ina historia ndefu kutoka huko kwa nchi za Uingereza, Marekani na hatimaye sasa nchi zetu za Kiafrika kama Tanzania nazo zikaja na adhabu hii ya kifo. Kwa mfano Tanzania tuna adhabu hii tangu kuingizwa kwa kanuni ya adhabu ambayo tulilisi kutoka India mwaka 1920, ambapo tulipokea sheria kadhaa kutoka nchi za Uingereza, kwa tukapata adhabu hiyo ya kifo kupitia kifungu cha 196 na 197 cha sheria ya kanuni za adhabu. Kwa ni adhabu ambayo ina historia ndefu katika mataifa ya Ulaya, Amerika pamoja na mataifa mengi ya Afrika. Yeah.
Tunasema kwamba kila mtu ana haki ya kuishi na adhabu hii tunaona inakuwa kinyume na hiyo haki ya kuishi. Kama mwanaharakati wa haki za binadamu, lakini pia ukiwa kama afisa kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, unaiongeleaje adhabu hii na haki ya kuishi?
Asante. Ni kweli kwamba kumekuwa na maoni tofauti, kumekuwa na wanasema schools of thought mbili tofauti. Kuna upande mmoja unaamini kwamba adhabu ya kifo inakiuka misingi ya haki za binadamu, na sababu zao ni kwamba mtu anayeua adhabu yake sio kumnyonga au kumuua pia. Itakuwa tumpe adhabu mbadala, tumfanye ajifunze na jutia alichokifanya. Lakini kuna upande wa pili unazungumza kwamba adhabu ya kifo ni adhabu halali, kwa maana kwamba wao wanaamini katika visasi, kwa maana kwamba anayeua na yeye auawe. Na hapa Tanzania tulishaikuwa na Majaji wa aina hiyo waliokuwa wanaamini kwamba adhabu ya kifo ni adhabu ambayo inatweza utu wa mtu, iko kinyume cha katiba, lakini pia inakiuka ibara ya 14 ya katiba yetu ambayo inazungumzia haki ya kuishi. Tuna majaji kama kina Mwarusanya, kwa mfano katika kesi ya Mbushu dhidi ya Jamhuri, Mahakama Kuu ya Tanzania kupitia Jaji Mwarusanya iliamua kwamba adhabu ya kifo kwa maana kwamba kifungu cha 196 197 cha kanuni ya adhabu vinakiuka ibara ya 14 ya katiba, kwa maana kwamba inaenda kinyume na haki ya kuishi. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba mahakama ya rufani ambayo ndo mahakama ya juu kabisa hapa nchini kwetu ikapindua au ikabatilisha maamuzi ya Mahakama Kuu kwa hoja kwamba bado adhabu ya kifo inatakiwa, wanasema kwa maslahi ya umma. Lakini mimi kwa maoni yangu na kwa maoni ya cha siku ni kwamba adhabu ya kifo ni adhabu ambayo inatweza utu wa mtu na inapaswa kuondolewa, na tumekuwa na msemo huo muda mrefu, tumekuwa tukizungumza miaka mingi kwamba imefika wakati sasa Tanzania iridhie mkataba wa nyongeza wa mkataba wa kimataifa wa haki za kiraia na kisiasa wa kufuta adhabu ya kifo. Na Tanzania ni nchi mwanachama wa mkataba wa kisiasa na wa haki za kisiasa na kiraia, lakini mpaka leo imeshindwa kuridhia na kusaini mkataba wa nyongeza mkataba wa kimataifa haki za kiraia na kisiasa wa kubatilisha au kufuta adhabu ya kifo. Kwa hiyo Tanzania bado sio wanachama. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba adhabu ya kifo ni adhabu ambayo haipaswi kuwa katika jamii, ni adhabu ambayo inatweza utu wa mtu, ni adhabu ambayo inaleta mateso kwa mtu, ni adhabu ambayo pia inasababisha maumivu kwa mtu. Kwa ni adhabu ambayo inapaswa kufutwa kama baadhi ya maamuzi ya mahakama zetu za ndani yashakufa. Lakini pia maamuzi ya mahakama zingine za kikanda, hata mahakama ya Afrika Mashariki, mahakama ya Afrika zisha kufanya uamuzi zikatamka kwamba adhabu ya kifo ni adhabu ambayo inatweza utu wa mtu. Kwa hiyo licha ya kuwa na maoni tofauti katika jamii, pande moja wanaamini kwamba adhabu ya kifo iendelee, lakini kweli ni kwamba adhabu ya kifo ni adhabu ambayo haipaswi kupigiwa chapuo, isipokuwa serikali ifute, kwa sababu hata ukweli ni kwamba hata wakuu wa nchi wenyewe, marais wetu, licha kwamba tuna adhabu ya kifo nchi hii na mahakama kila siku zinahukumu watu kunyongwa hadi kufa, lakini mara ya mwisho nchi hii kunyonga mfungwa wa adhabu ya kifo ilikuwa ni awamu ya pili ya mzee Mwinyi. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere naye alinyonga, lakini pia mzee Mwinyi rais wa awamu ya pili naye alitia saini kwenye hati ya kunyonga watuhumiwa makosa ya mauaji. Lakini tangia hapo awamu ya tatu hayati Mkapa hakutia saini ya kunyonga. Awamu ya nne Mheshimiwa Jakaya Kikwete hakutia adhabu ya kunyonga. Awamu ya tano hayati Magufuli hakutia hati ya adhabu mtu kunyongwa. Na sasa awamu ya sita hatujasikia Mheshimiwa Samia naye kama amefanya hivyo. Kwa hiyo licha kwamba ipo kisheria na mahakama zinafanya uamuzi kwa hukumu watu wenye adhabu za kunyongwa hadi kufa, lakini hukumu hii imebakia kwenye mafaili na imebakia kwenye maandishi kwa sababu haitekelezeki. Hata marais wenyewe hawaitekelezi.
Okay. Asante Maduhu. Nataka nijue umesema kwamba mpaka sasa Tanzania bado hatuja saini ule mkataba au mkataba wa nyongeza au hatuja ratify kuhusiana na kuachana na hii adhabu ya kifo. Unadhani ni kwa nini mpaka sasa hivi Tanzania imekuwa ikisuasua sasa kuratify mkataba huo? Na mkataba umekuwepo kwa miaka mingapi kwa nchi nyingine za Afrika na Tanzania tumekawia kwa miaka mingapi mpaka sasa?
Asante. Ni kweli kwamba of course serikali imekuwa inakuja na sababu zake, lakini sababu zake hazina mashiko. Serikali inasema kwamba inasikiliza maoni ya jamii ya wananchi, kwamba wananchi wanasema mimi mtu wangu ameuawa, mimi najisikia kwamba huyu mtu anayeua ndugu yangu alafu asinyongwe hadi kufa, mimi ndiye poteza ndugu yangu, najisikiaje? Serikali imekuwa inakuja na hoja ambazo kwamba inaacha adhabu hii kwa maslahi ya umma, lakini bahati mbaya ni kwamba haijawahi kueleza tafasiri ya neno maslahi ya umma ni kitu gani. Kwa hiyo lakini pia nasema inasikiza wananchi. Sasa wananchi ndio sisi tunaozungumza. Kwa hiyo serikali imekuwa ikija na sababu kadha wa kadha kwamba inasita kuifuta adhabu hii kwa hoja kwamba inasikiza maoni ya watu kwamba aliyeuliwa ndugu yake yeye tutamwangalia upande gani? Je, yeye hana haki? Lakini hoja ni kwamba kwenye somo la sayansi ya jinai na makosa, wanaita kitaalamu criminology and penology, tunafundishwa kwamba lengo la adhabu ni nini? Je, lengo la adhabu ni kukomoa? Je, ni kufundisha? Je, ni kuonya au ni kuelimisha? Kwa upande mmoja, kwenye theory moja wanaamini kwamba adhabu sio revenge. Kutoa adhabu sio kulipiza kisasi. Adhabu ni kufundisha, kumfanya huyo mhalifu ajutie kosa na ajifunze, awe sehemu ya jamii.
Sasa na lengo la hii adhabu ya kifo katika hayo uliyotaja ni lipi? Ni kuonya, kufundisha au kulipa kisasi?
Ukiangalia ni kwamba ni kulipa kisasi, kwamba anayeua naye auawe, kwamba mimi nimeua basi na mimi nastahili adhabu ya kunyongwa hadi Lakini ukienda kwenye sayansi ya jinai na makosa ya jinai, kama nilivyokuambia, inazungumzia theories nyingi. Theory moja wapo ni kwamba kazi ya adhabu sio kukomoa, sio kurevenge. Kazi ya adhabu ni kufundisha na kuonya na kumfanya mfungwa ajifunze na awe sehemu ya jamii badala ya kumnyonga na kumpoteza kabisa. Sababu unapomnyonga na kumpoteza, bado tena nchi kama taifa tutapoteza rasilimali, mtu ambaye angeweza kujenga taifa, taifa likakua kwa namna moja ama nyingine.
Asante Maduhu. Na watazamaji tu wangependa kujua ni makosa gani kwa hapa nchini Tanzania, labda sasa tutarudi kwa Afrika, lakini tujikite hapa kwetu, ambayo yatamfanya mtu mpaka ahukumiwe hii adhabu ya kunyongwa.
Asante. Makosa ambayo yanaweza kusababisha mtu akapata na adhabu ya kunyongwa, kwa sababu unajua sio tu adhabu ya kifo, anasema ili kamiliki lazima itamkwe kunyongwa hadi kufa. Kwa hiyo na mahakama zinapotoa adhabu hizi zitatamka very clear na kuhukumu au na kutia hatiani kwa kosa la mauaji, kwa hiyo utanyongwa hadi kufa. Mojawapo ya kosa ambalo linapelekea adhabu ya kunyongwa hadi kufa ni kosa la mauaji. Ukipatikana hatia ya kosa la mauaji na mahakama ikathibitisha pasi kwa shaka yote, basi adhabu yako, na bahati mbaya ni kwamba kusoma sheria yetu, makosa yote ambayo yanajumuisha adhabu ya kifo, mahakama imefungwa mikono. Kwamba kwa makosa mengine mahakama inaweza kupunguza adhabu. Kwa mfano, labda ikakupa adhabu ya kifungo cha maisha au miaka 30 jela, miaka 20, lakini makosa yote ambayo ni ya inahusisha kosa la mada, makosa ya mauaji yote, mahakama haina option zaidi ya kuhukumu kifungo cha kunyongwa hadi kufa. Kusoma sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai inaweka very clear kwamba makosa yote ambayo ni ya mauaji mahakama haina uwezo wa kupunguza adhabu, isipokuwa lazima hukumu iwe ni kunyongwa hadi kufa. Kosa la pili ni kosa la uhaini. Utakapokutwa na kosa la uhaini, kwa mfano kutaka kupindua serikali, adhabu yako hakuna option nyingine zaidi ya kuhukumiwa kifo, kunyongwa hadi kufa. Makosa mengine ambayo yanafanana na haya, kwa mfano makosa kama ya labda ugaidi, lakini ugaidi sheria ambayo inaongoza makosa ya ugaidi yenyewe imepatia mahakama discretion ya kutoa adhabu inaona yenyewe inafaa. Kwa mfano ukapigwa miaka 15, miaka 20 jela, miaka 30, lakini makosa ambayo yako explicit, makosa kama haya ya mauaji na uhaini. Makosa aina hii mahakama imefungwa mikono, lazima kifungo kiwe kunyongwa hadi kufa.
Sasa kwenye jamii kumekuwa na maoni tofauti, kama ulivyosema Tanzania imekataa kuhusiana na maoni ya wanajamii. Ni kweli mtu mwingine anasema huyu mtu mtuhumiwa alifanya kosa kubwa sana, labda alimuua mama yangu, baba yangu, au alimbaka mtoto wangu labda wa miaka michache, mtoto mdogo. Na tumekuwa tukiona hata kwenye mitandao ya kijamii comment na maoni mbalimbali juu ya matukio mbalimbali ambayo yanatokea mabaya juu ya watuhumiwa mbalimbali. Hili sasa unaliongeleaje? Watu wamekuwa wakiona ni halali mtu aliyofanya makosa hayo makubwa anyongwe. Hilo wewe unaliongeleaje wakili?
Kama nilivyosema kwamba kwa mtazamo wa kawaida mtu ana haki ya kufikiri hivyo, lakini kwa mtazamo wa haki za binadamu hatuamini katika hilo. Kama nilivyosema kwamba ni kweli amefanya kosa, lakini tujiulize maswali mengi kwamba amefanya kosa katika influence gani, nini kilitranspire akafanya ile kosa? Je, ndio kwa sababu kuna watu ambao wengine ambao mahakama kwa mfano anapelekwa mahakamani na kosa la mauaji, lakini mahakama inampunguzia kutoka kosa la mauaji mpaka kosa la kuua bila kukusudia. Kwa hiyo ni clear huyu mtu aliua bila kutaka. Kwa mfano kule South Africa yule mwanariadha yule ambaye alimuua mpenzi wake kumpiga risasi. Sasa mara ya kwanza alihukumiwa kifo, kunyongwa hadi kufa, lakini baadaye mahakama ikampunguzia kwa kwamba aliua bila kukusudia, hakujua kwamba alikuwa anamuua ni nani. Kwa hiyo kwa mtazamo wa haki za binadamu ni kwamba tunaangalia, tunaenda deeper kwa kuangalia ni kwa nini aliua, nini kitokea. Inaweza kuwa ni mambo ya kisaikolojia, inaweza kuwa ni mambo ya kihistoria, inaweza kuwa ni mambo ya mengine tu ambayo sababu zingine ambazo mtu zinamfanya afanye kosa hilo akiwa hajui chochote. Na muda mwingine hata hasira, mtu anaweza aka provoked mbele ya mke wake na ni mwanaume akaona hapana, huwezi kutukana mbele ya mke wangu na akafanya jambo hilo. Au mtu anaweza akawa amelewa, au anaweza akawa anajitetea na kuna mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo hoja ya kwamba kwa mtazamo wa haki za binadamu mtu anayeua adhabu yake sio kuuawa, adhabu yake ni kumfundisha, ni kumfanyia, anasema rehabilitation.
hata kama ameua watu 100 au 1000.
Haijalishi ameua watu wangapi. Kama nilivyosema kwenye concept ya haki za binadamu ni sharti kwamba anayeua adhabu yake sio kuuawa. Hiyo sasa ni revenge. Lakini kwenye dhana ya haki za binadamu tunaangalia zaidi kwenye kufundisha na kuonya, kwa maana kwamba adhabu ilenge kurehabilitate, ilenge kumfundisha mtu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, badala ya kusema tutamhukumu naye kumnyonga. Maana sana kuna sasa wanasema vijana mjini jino kwa jino. Sasa kwenye human right concept hatuendi na concept ya jino kwa jino, Tunaangalia haki ya mtu na dhidi ya haki ya mtu mwingine. Sasa ndio maana kuna nchi nyingi tu hapa Afrika zimefuta hii adhabu. Hapa Afrika kwetu kuna nchi zimeridhika na adhabu ya kifo kwao sio tena adhabu. Zimeiondoa kwenye sheria zao.
Okay. Wakili, turejee hapa kwa upande wa wanawake. Namna gani hii adhabu ya kifo imekuwa ikiathiri kundi la wanawake, tukionelea kwamba makundi mbalimbali ya mashirika mwaka huu yanaangazia kwa kuadhimisha siku hii kwa kuangalia kundi la wanawake?
Asante. Ni kweli kwamba unajua kisheria adhabu ya kifo haibagui kwamba itamhusu mtu fulani, kwa maana labda mwanaume tu peke yake. As long as wewe ni Mtanzania na una sifa za kufanya jinai, ikibainika na mahakama kwamba fanya jinai, sheria haiangalii wewe ni mwanamke au ni mwanaume. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba inapokuja swala la kutekeleza adhabu ya kifo, mahakama haziangalii mwenye kosa, aliyefanya kosa au mtuhumiwa ni nani. Aidha ni mwanamke au ni mwanaume au ni mtu mwenye ulemavu au ni msichana, mwenye hali yote, as long as sheria haimuondoi kwenye liability, kwenye ujinai huo. Kwa mfano mtoto, kusoma sheria ya mtoto inazungumza mtoto mdogo wa chini ya miaka 18 hawezi kuhukumiwa adhabu ya kifo. Kwa mazingira hayo mahakama haina option, hata kama mtoto akipelekwa mbele yake akifanya kosa la mauaji, kama anakidhi vigezo vya kwenye sheria ya mtoto, mahakama imefungwa mikono, haiwezi kumhukumu adhabu ya kifo, itampa adhabu nyingine mbadala. Lakini nje ya hapo, kama wewe hauna hiyo kinga au sheria haikutoi kwenye hiyo dhana, basi sheria haiangalii kwamba huyu ni mwanamke, huyu ni mwanaume, itamhukumu kulingana na ushahidi ambao jamhuri imewasilisha. Kwa hiyo ni kweli kwamba pia wanawake wapo ambao wamekuwa wahanga wa adhabu hii ya kifo, kwa maana kwamba wanafanya makosa ambayo yana involve adhabu ya kifo. Ukuta mwanamke ameua, kwa mfano kama kamuua mume wake au kamuua mpenzi wake. Tulikuwa tukiona kwa mfano mwaka jana tuliona msichana mmoja kule Mbezi Beach Tanki Bovu alimchoma moto mpenzi wake ndani ya nyumba. Sasa kwa mazingira hayo huyo ikamatwa akapelekwa mahakamani na jamhuri ikathibitisha, lazima atahukumiwa adhabu ya kifo, kuuawa hadi kufa hadi kunyongwa. Lakini pia kuna mwanamke mwingine niliona kwenye media naye alimwagia maji nadhani mume wake ya moto. Yule mwanamke akafariki. Kwa mazingira hayo akipelekwa mahakamani na jamhuri ikathibitisha kwamba kosa lake wameleta ushahidi ambao kweli hili kosa alilifanya, hata kuwa na option zaidi ya kuhukumiwa adhabu ya kifo hadi kunyongwa hadi kufa. Kwa hiyo ni kweli kuna wanawake ambao nao pia wamekuwa wahanga wa adhabu hii kwa sababu tu ni binadamu, na muda mwingine pia kuna majambo mengine wanafanya makosa sababu pia wanawake ni sehemu ya jamii yetu, ni Watanzania, nao pia wana mioyo. Muda mwingine wanajikuta katika harakati za kufanya makosa ambayo hawakupanga kuyafanya na hatimaye wanakutwa na kadhia ya kuhukumiwa kifo, kunyongwa hadi kufa.
Asante. Kumekuwa na maoni mbalimbali hasa kwa wanaharakati kutoka nchi tofauti juu ya ile njia ya kutekeleza adhabu ya kifo. Hapa tumekuwa tukitaja tu juu ya kunyongwa hadi kufa. Ina maana tuseme Tanzania tunatekeleza kwa hii njia ya kunyonga. Lakini kwa nchi nyingine wamekuwa wakiongelea pia njia nyingine za kutekeleza adhabu hiyo ambayo haitamsababishia maumivu huyu mtuhumiwa, yani afe kwa amani, tunaweza tukaita hivyo. Pia hili kwa Tanzania tunalisemaje au kwa nchi za Afrika, na limetekelezeka kwa kiasi gani juu ya hizi namna sasa za kutekeleza hii adhabu ya kumuua huyu mtu?
Asante. Of course modality ya kunyonga duniani kote ni karibia inafanana. Kwa mfano, tutoe mfano mdogo, hata Marekani 2003 alipomnyonga Saddam Hussein, walimnyonga kwa kuhang, hiyo kwa kumhengisha, sio nisemaje kwa Kiswahili, lakini walimnyonga kwa ukatili ambao watu wengi wanaipinga. Tena ilikuwa wenyewe waliweka hadharani kwenye media kabisa, TV zikiwa live, lakini wamekuwa watu mbalimbali wakishawishi kwamba badala ya kuwa na adhabu ya kifo ya kunyonga kwa kumning'iniza na kumwekea mashine, basi kuwa na njia zingine mbadala, labda kuwa na njia ya sindano, waita injection, ambayo itamfanya mtu afariki akiwa na mateso yote. Na Marekani amekuwa na hizo mode, lakini hawajafuta ile ya kunyongwa hadi kwa kuning'inizwa. Kwa hiyo kwa Tanzania mchakato wa kunyonga ni mchakato ambao haupiti kwa mtu mmoja, kwa maana kwamba hatua ya kwanza ni mahakama. Mahakama ikisha hukumu na mahakama ya rufaa labda huyu mtu akakata rufaa mahakama ya rufaa, na mahakama ya rufaa ikabariki maamuzi ya mahakama kuu, haishii hapo tu. Hatua inayofuata ni kwamba yule afisa wa unyongaji wa serikali atakuwa achukue ile majina ampelekee rais, amiri jeshi mkuu, na rais atie saini kwenye hati ya kunyonga. Kwa rais akitia saini kwenye hati ya kunyonga, sasa ndipo wale wanaohusika na kunyonga Wataendelea na hatua hiyo. Kwa hiyo kama rais hajatia saini ile hati ya kunyonga, basi hata kama mtu amehukumiwa kunyongwa mwaka 90 mpaka leo hawezi kunyongwa. Ndio maana Tanzania ukienda magerezani tuna watuhumiwa au wafungwa wengi tu kwa mamia kwa maelfu ambao wamehukumiwa kwa adhabu ya kunyongwa hadi kufa, lakini mpaka leo wako ndani kwa sababu rais ambaye ndio mamlaka ya mwisho hajawahi kutia saini ile instrument au hati ya kuruhusu hawa watu wanyongwe. Kwa hiyo swala la kunyongwa hadi kufa ni modality ambayo inatumika tu kwa maana kwamba lazima aning'inizwe na anyongwe, na sio kunyongwa tu, afe. Lakini kumekuwa na hiyo hoja kwamba kwa nini tusitumie njia mbadala, kama ni sindano tumchome sindano imleweshe, yale madawa yamleweshe, yani ajikute kafariki akiwa salama bila kumzailisha. Sababu yote hayo hiyo ya kumning'iniza na kumwekea mashine, yote ni hiyo inaenda kinyume na haki za watu. Sababu katika dunia hii pia tuna mkataba wa kuzuia mambo yote ya mateso, the Convention Against Torture and the Other Inhuman Degrading, kwamba hata kunyonga kwa kumning'iniza mtu hiyo ni torture, anafariki akiwa katika hali ya mbaya sana. Kwa hiyo wamekuwa wanapendekeza kuwa na modality mbalimbali za kunyonga badala ya kumning'iniza na kuweka mashine, basi hata kama ni sindano basi afe peaceful. Lakini bahati nzuri kwamba Tanzania kama nilivyosema, mara ya mwisho kunyonga ilikuwa ni awamu ya pili. Kutokea hapo mpaka leo hatujawahi kutekeleza hiyo adhabu. Ipo lakini kwenye maandishi, kwenye utekelezaji wa kawaida haitekelezeki.
Wakili Maduhu, je, umeongelea hapo juu ya kwamba tuna watuhumiwa wengi wa hii adhabu ya kifo ambao mpaka leo bado hawajatekelezwa hiyo adhabu yao. Je, tunaweza kusema hapa nchini Tanzania tunajiridhisha na mfumo wetu wa uchunguzi kuhusu watuhumiwa hawa wa hizi adhabu za kunyongwa?
Asante. Mfumo wa uchunguzi sio issue. Unaweza kuwa ni mfumo wa wazi kwa maana kwamba utaratibu ulifuatwa, mtu alifanya kosa la kwa mfano la mauaji au kosa la uhaini, mamlaka ambazo husika na zikamkamata, zikafanya uchunguzi wake, zikapeleka mahakamani, akapewa nafasi ya kujitetea, akajitetea na jamhuri ikaweka ushahidi wake, mahakama ikapima ushahidi, ikaona ushahidi gani na uzito, ikamconvict au ikasema kwa ushahidi huu hana kosa. Kwa mfano ikasema kwa ushahidi huu huyu mtu kweli amefanya kosa hili, na mahakama ikamhukumu labda kunyongwa hadi kufa. Halafu akaona hajaridhika na maamuzi ya mahakama kuu, akata rufaa mahakama ya rufaa. Mahakama ya rufaa ndio mahakama ya mwisho kabisa ya maamuzi hapa nchini. Baada ya kukata rufaa, mahakama ikasema kwamba tunakubaliana na maamuzi ya mahakama kuu, uamuzi ulikuwa sahihi, huyu mtu alifanya kosa, kwa tunabariki adhabu iliyotolewa. Sasa then hatua inayofuata sasa ni hatua sasa ya utekelezaji. Kwa hiyo swala la uchunguzi ni swala ambalo ni jambo jingine kabisa ambalo linaweza ikawa hata kama na madhaifu yake, lakini nchi yetu imeweka mifumo ya namna ya kushughulika na jinai kuanzia kwenye ukamataji mpaka kwenye kuendesha kesi mpaka hukumu, rufaa na kadhalika. Kwa hiyo hilo ni jambo tofauti, lakini inapokuja swala la adhabu ya kifo ni swala ambalo linapaswa kuzungumzwa kwa upekee, lakini swala la uchunguzi swala ambalo linahusu makosa yote, hata kama sio makosa ya mauaji, hata kama ni udhaifu, sio tu kwenye adhabu ya kifo, hata makosa mengine ambayo sio ya kifo pia yanaweza kupelekea. Mfano mtu anaweza alisingiziwa kubaka, adhabu ya juu ya kubaka ni miaka 30 na nyingine ni miaka kifungo cha maisha. Kwa hiyo issue ya uchunguzi na upelelezi ni issue separate, na issue ya adhabu kwa maana ya kuitekeleza ni issue ambayo nataka tuzungumze kwa upekee, kwa maana kwamba ni adhabu ambayo haifai, haifai, haifai.
Na mpenzi mtazamaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Langu jina ni Rachel Nzengo, lakini nyuma ya kamera nimekwambia yupo John Simwanza. Siku ya leo katika kipindi cha SautiYaHaki tulikuwa tunaongelea juu ya adhabu ya kifo na hasa hasa inavyoathiri kundi la wanawake, na tumeangazia zaidi hapa nchini Tanzania namna ya utekelezaji wa adhabu hiyo. Hii tu ni kuelekea tarehe 10 ya mwezi wa 10 2023, ikiwa ni siku mahususi ya kuadhimisha siku ya kupinga adhabu ya kifo duniani. Kwa heri.